Everybody. Ephesians chapter 6, verse 1 to 3. It says, "Children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother, so that you do the right commandment that has a promise added, so that you may go well with you. You will live a long life in this land."
Lako likapata nafasi katika mioyo ya watoto wako, ili Bwana Jehova ukatukuke katika maisha ya kwao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Appreciate Sunday school children. Basi nataka kwa nusu dakika, inua mikono yako. Nataka uzungumzie Mungu, mwambie God, speak to me. I know you've said a word for me, a word for the season, a rhema word for me. Father, receive it in the mighty name of Jesus. Holy Spirit, prepare our heart that we may receive what you prepared for us in the mighty name of Jesus. Baba, tusaulishe ambayo tumepita wiki nzima, tusaulishe Bwana milima tumepambana nayo. Mtakatifu, wacha neno lako Bwana likapata upenyo katika mioyoni mwetu. Baba, nena na maisha yetu, nena na hali zetu in the name of Jesus. Tumia mtumishi wako kama chombo hatari kwa ufalme wa shetani, ili shetani akaibike Bwana, ndio tukatukuke katika maisha ya watu wako. Tuko na expectation Bwana siku ya leo, enda Bwana ukatuhudumie na ukanena na watu wako. Pokea sifa na pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen, amen. Shangilia Bwana Yesu.
Tusimame kwa miguu yetu sote.
Let's be on our feet.
Baba, tunasema asante asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako tena hapa.
We exalt your name again.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for thy presence.
Asante kwa kuandaa mawazo yetu na mioyo yetu.
Thank you for preparing our hearts and our minds.
Tunajua ya kwamba Bwana unaenda kutuhudumia sote.
We know that you are going to minister to us all.
Katika jina la Yesu tumeomba.
In Jesus' name we pray.
Tukiwa tumesimama tu hivyo, chukua Bible ya kwako.
While standing, you may take forth your Bible.
We are going to read many scriptures today.
Tutasoma maandiko kadhaa leo.
We're going to start with the book of Genesis chapter 25,
Tutaanza na Mwanzo 25
verse 29 to 34.
mstari wa 29 hadi 34.
The second reading will be Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8.
Mhubiri 3 kuanzia 1 hadi 8.
The third scripture will be Jeremiah 29 verse 11.
Andiko la tatu litakuwa Yeremia 29:11.
And the longest reading will be in the book of Psalm 139,
Kisha utasoma andiko ndefu la Zaburi ya 139
from verse 1 to 17.
kuanzia 1 hadi 17.
Let's start with our first reading.
Tutaanza na andiko la kwanza.
Once when Jacob was cooking stew, Esau came in from the field and he was exhausted. And Esau said to Jacob, "Let me eat some of that red stew, for I am exhausted." Therefore his name was called Edom. Jacob said, "Sell me your birthright now." Esau said, "I'm about to die. Of what use is a birthright to me?" Jacob said, "Swear to me now." So he swore to him and sold his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau bread and lentil stew, and he ate and drank and rose and went his way. Thus Esau despised his birthright. That is our first reading. Now the second reading.
Hilo Andiko la pili,
Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 8.
Mhubiri 3 kuanzia 1 hadi 8.
There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. A time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. A time to scatter stones and a time to gather them. A time to embrace and a time to refrain from embracing. A time to search and a time to give up. A time to keep and a time to throw away. A time to tear and a time to mend. A time to be silent and a time to speak. A time to love and a time to hate. A time for war and a time for peace. That is our second reading. The third reading, Jeremiah 29 verse 11.
Andiko la tatu ni Yeremia 25.
Jeremiah chapter 29 verse 11.
Yeremia 29 mlango wa 11.
For I know the plans I have for you, declared the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Now the last scripture,
Andiko la mwisho,
which is Psalms 129 verse 1 to 17. You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar. You discern my going out and my laying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you know it completely. You hem in behind and before, and you lay your hands upon me. Such knowledge is too wonderful for me, too lofty for me to attain. Verse 7. When can I go from your spirit? Wherever can I flee from your presence? If I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depth, you are there. If I arise on the wings of the dawn, if I settle on the far side of the sea, even there your hand will guide me. Your right hand will hold me fast. Verse 11. If I say, surely the darkness will hide me and the light become night around me. Even the darkness will not be dark to you. The night will shine like the day, for darkness is a light to you. For you create my innermost being. You unite me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Verse 15. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. Your eyes saw my unformed body. All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. How precious to me are your thoughts, God, how vast is the sum of them. Father, in the name of Jesus, we thank you, we worship you, we adore you this morning, because apart from your word, we cannot understand you.
kusujudu.
You reveal yourself to us through your word, and we know how precious we are in your eyes.
Tunajua jinsi sisi ni wa thamani machoni pako.
Use your word to speak to all of us, King of Glory.
Tumia neno kutuzungumzia,
We have gone a lot in our life, but your word is a spirit and life.
lakini neno lako ni roho tena uzima.
Use your word to shape our mind.
Tumia neno hilo liweze kuweka mawazo yetu sawa na liinue imani yetu,
Use your word to increase our faith so that we can see our better tomorrow.
ndiposa tuone uso ulio bora.
We take authority against all evil power,
Tunachukua mamlaka dhidi ya kila maroho machafu, kila maroho machafu
evil spirits, which has been assigned against this service and against your people.
ambao ametumwa dhidi ya ibada hii na dhidi ya watu wako.
We paralyze you in the name of Jesus.
Tangaza huna nguvu katika jina la Yesu.
And we declare you are powerless in this place.
Tunatangaza huna nguvu mahali hapa.
This is a holy ground.
Hapa ni pale patakatifu.
The power of the enemy is not allowed in this place.
Nguvu za adui hazikubaliki hapa.
We declare freedom for everybody.
Tunatangaza huru kwa kila mtu.
We set free the minds of your people.
Tunaweka huru mawazo ya watu wako.
Let them receive from your altar.
Acha waonekane katika madhabahu yako.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen. You may have your seats.
Amen. Unaweza kukaa.
We continue our series, which we are talking about the secrets for success in the Lord.
Siri za ufanisi katika Bwana.
The other day we learned in the life of Gideon
Juma lililopita tulijifunza na maisha ya Gideon,
how God revealed himself to him
jinsi Mungu alivyojidhihirisha kwake
and the way Gideon responded to God
na jinsi alivyo respond back
and became what God spoke to him.
na akawa kile ambacho Mungu alimwambia.
In other words, if we too will respond positively to what God is communicating to us,
Kama tutajibu kwa usawa vitu ambavyo Mungu anatuzungumzia,
the word of God will come a reality in your life.
neno la Mungu litakuwa la kweli katika maisha.
The four scriptures which we have read,
So maandiko hayo manne ambayo tumesoma
starting from the first one in Genesis chapter 25, 29 to 34,
kuanzia kwenye kitabu cha kwanza cha Mwanzo,
it talks about the two sons of Isaac.
so inazungumzia kuhusu wana wawili wa Isaka.
The other day I gave you how they were born,
Nilikupatia jinsi walivyozaliwa siku nyingine,
in which circumstance they were born,
katika hali gani waliozaliwa ndani,
and what God spoke to Rebekah
na ni kitu gani Mungu alimzungumzia Rebeka kuhusu mwanae wa pili.
about the second born. Now, the first scripture in Genesis 25, which you have read,
So Mwanzo 25,
it gives us the accounts how Esau trades his birthrights.
so inatuchapia picha ya Esau akiuza uzalio wake wa kwanza.
In our subtitle,
So katika mafunzo yetu, kifunzo kidogo,
I will be talking about trading your destiny,
tutazungumzia kuhusu kuuza hatma.
ama kubadilisha hatima yako. Trading your destiny to solve a temporary problem.
Kuuza hatma yako ndiposa usuluhishe matatizo ya kisasa.
And if we'll understand the second scripture in Ecclesiastes chapter 3, which we have read,
So tukikumbuka maandiko ya pili ya kitabu cha Mhubiri 3,
it doesn't leave us in darkness.
so haituachi katika giza,
It reveals to us the season which we have to go through here on earth.
inatufunulia nyakati ambazo lazima tupitie hapa duniani.
There are time to sow, there are time to harvest.
Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
There are time to laugh and there are time to cry.
Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia.
There are time to be loved
Kuna wakati wa kupendwa
and there are time to be hated.
na kuna wakati wa kuchukiwa.
And the Bible says those things will happen to us here on earth.
So Biblia inasema hii vitu vyote vipo tu hapa duniani.
And if the Bible shows there is time to cry and to rejoice,
So Biblia ikizungumza kwamba kuna wakati wa kulia na wakati wa kufurahi,
we have to understand we have to go those seasons in our life.
lazima ujue kwamba wakati mwingine lazima upitie nyakati hizo katika maisha.
But even when we go those seasons in our life,
Wakati unazipitia,
they are not the sentence to our life. They are not our final destination.
sio hatima yetu ya mwisho.
Change must take place in our life.
Mabadiliko lazima yatendeke katika maisha.
And each one of us will go those seasons in his life.
So kila mmoja huwa anapitia vitu hivi katika maisha.
There are times people will be happy to be together with you.
Kuna wakati watu watafurahia sana kuwa pamoja
And there are times people will reject you.
na kuna wakati watakutenga.
It's not an accident when it's happened to you,
Sio ajali wakati na kutendekea.
but it's known by God.
Imejulikana naye
We will go through those seasons in our life.
ambao utapitia nyakati hizi katika maisha.
And if we are talking trading your destiny,
So kama unauza hatma,
we have to know what is temporary in our life
lazima ujue ni kitu gani cha muda mfupi katika maisha na hatma ndio nini.
and what is a destiny. Destiny is what God created you.
So hatma ni kile ambacho Mungu amekuumbia,
Destiny is what God saved you for,
ni kile ambacho umeokolewa kwa sababu ama kwa ajili,
so that you may become what He created you to be.
ndiposa uwe kitu ambacho ameumba uwe.
Praise be the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
There is a destiny
So kuna hatma
and there is a temporary problem situation.
na kuna tatizo la muda.
And for the case of Esau,
So katika kisa cha Esau,
he was the firstborn of the family.
alikuwa mzaliwa wa kwanza wa familia.
And the Bible says, one day he came back home, he was hungry.
Biblia inasema kuna siku alikuja nyumbani akiwa na njaa.
Alikuwa na njaa, yes. And he found his brother was cooking his stew.
So akapata ndugu yake anapika supu.
And he went to his brother, asking him, give me your soup.
Na Akasema, akamwendea ndugu yake akamwambia, nipatie supu.
And his young brother responded to him, you have to sell to me your birthright.
Ndugu yake akamjibu, akasema
God understood the situation which Jeremiah was going through.
alifahamu ile hali ambayo Yeremia,
Maybe Jeremiah was complaining.
labda alikuwa na manunguniko,
Maybe Jeremiah had doubt about God,
labda alimshuku Mungu.
about all what he had about God. God appeared to him.
Na Mungu akamkujia Yeremia, Mwangi, Njoki, Samson,
You, Jeremiah, you, Mwangi, you, Njoki, you, Samson, I know the plans I have for you,
ninajua mipango ninayo juu yako, sio kukudhuru.
not to harm you. I know the thoughts which I have for you.
Ninajua mipango ninayo juu yako.
I know why I saved you.
Ninajua kwa nini nimekuokoa.
I know why I deliver you.
Ninajua kwa nini nimekukomboa.
I know how I created you.
Ninajua kwa nini nimekuumba.
It doesn't matter what you are going through now.
Haijalishi vitu unavyopitia sasa,
It doesn't matter how you are seeing things in your way.
haijalishi unavyoona vitu katika njia yako, kama muumbaji wako,
Me as your creator, the author of your life, I know the projects which I have for you, not to harm you, but to give you peace and hope and better future.
mwanzilishi wa maisha, ninajua mipango ambayo ninayo, sio kukudhuru, lakini kukupatia amani na tumaini na usoni iliyo sawa.
If we'll understand this scripture, when God was communicating to Jeremiah,
Ukifahamu maandiko haya, wakati Mungu alikuwa anazungumzia Yeremia,
Jeremiah was in a critical situation.
Yeremia alikuwa katika hali tatanishi,
And God wanted to fix this in the mind of Jeremiah.
na Mungu alitaka kusindilia haya katika mawazo yake.
It doesn't matter what you are experiencing now.
Haijalishi unavyopambana navyo,
I am the God who formed you in the womb of your mother.
mimi ni Mungu niliyekuumba katika tumbo la mamako
And I set you apart for me.
na nikakuteua kwa ajili yangu.
I know projects in plural. But Jeremiah was in pain.
So alikuwa katika machungu.
Going that hardship moment in his life,
So kupitia hali ngumu katika maisha
it was not meaning God has finished with him.
haikumaanisha kwamba Mungu amemaliza naye,
But God projects Jeremiah,
lakini alimwonyesha
there is something which is coming in your way.
kwamba kuna kitu ambacho kinakuja, kuna kitu ambacho natengeneza,
There's something which I'm working for. There's something which will happen to you.
kuna kitu kitakachotendeka.
I have a good plan for your future. Don't dwell on what you are going through now.
Usikae kwa vitu ambavyo unapitia,
Don't plan about what you are going now.
usipangie vitu ambavyo unapitia,
Because I know what I'm working for you.
kwa sababu najua ninachokupangia.
Praise be the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Going fire, hardship in your life,
Kupitia janga na mambo mazito katika maisha
it doesn't mean that God has finished with you.
haimaanishi Mungu amemaliza nawe.
There is time to be alone.
Nasema kuna wakati wa kukaa upweke.
There is time God will allow you to be you yourself.
Kuna wakati Mungu atakubali uwe peke yako, marafiki wakuondokee.
Friends depart from you. It doesn't mean you have sinned.
Haimaanishi umetenda dhambi ama we ni mwovu.
It doesn't mean you are evil. It doesn't mean God has departed from you.
Haimaanishi Mungu amekuondokea,
But God allow you to be you yourself.
lakini
To be rejected.
anakuruhusu kwanza ukataliwe,
So that he may work in you.
ndiposa afanye kazi ndani mwako,
So that he may develop you.
ndiposa akukuze,
So that he may build your dependence on him.
ndiposa ajenge utumaini wako kwake.
Because most of the time when we are surrounded with people,
Sababu wakati mwingi, wakati tumezingirwa na watu,
we are surrounded with friends,
tunazingirwa na marafiki,
we have this tendency,
so kuna uzoea.
instead of going to seek God,
Licha kumwendea Mungu,
you seek people.
unatafuta watu.
And we have to understand, people will never take you to your destination.
Na lazima ufahamu kwamba watu hawatakupeleka katika hatima.
It's only God who can take you to your destination.
Ni Mungu tu atakayekupeleka katika hatima yako.
It's only God who can do what no man can do in your life.
Yeye tu anaweza kufanya vitu ambavyo mwanadamu hawezi kufanya.
It's only God who can establish you in this life.
Yeye tu anayeweza kukuthibitisha.
Remember, that was our scripture when we start this series.
So funzo haya,
Unless God build the city,
kama Mungu hatajenga mji,
those who are laboring labor in vain.
wafanyao hiyo kazi wanafanya kwa bure.
Psalm 127 verse 1 and verse 2.
Zaburi ya 127.
There are times God will allow people to reject you.
Kuna muda ambao Mungu atakubali watu wakutenge.
There are time when God will allow nothing is going on in your life.
Kuna wakati Mungu atakubali kitu chochote kisitendeke katika maisha yako.
Because he's telling you in Jeremiah, I know the plan which I have for your future.
Akaambia Yeremia, najua mipango ninayo.
I'm not concerned about what is going on.
Sijali na vitu ambavyo vinaendelea wakati huu.
I'm not intimidated by your situation, current situation.
Sitishwi na hali yako ya kisasa.
I know what you are going through.
Ninajua unachokipitia.
I know what you are facing.
Najua unachokipitia.
And he cannot intimidate me.
Na huwezi ukanitisha.
It cannot stop my plan over your life.
Huwezi kanizuia.
He cannot ruin my project over your life.
Haiwezi ikaharibu mipango ninayo.
I know those petty, petty things you are going through.
Najua hivi vitu vidogo vidogo unavyovipitia.
Don't mind about those things.
Usijali navyo.
Praise be the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
When I already know the mind of God
Wakati najua mawazo ya Mungu
concerning my life, it doesn't matter what is going on now.
kuhusu maisha yangu, haijalishi ninavyopitia sasa.
I will not focus on what I'm facing now,
Sitatazamia kwa vitu ambavyo napambana navyo sasa,
but I will focus on what God has revealed to me.
lakini kwa vitu ambavyo Mungu amenionyesha.
I will focus on what God has spoken to me.
Sitatazamia vitu ambavyo Mungu ananizungumzia.
I will not meditate on what I'm going through now,
Sitotafakari vitu ambavyo napitia sasa,
but I will meditate on what God revealed to me, spoke to me.
lakini nitatafakari vitu ambavyo nahudumiwa na Mungu.
And when you meditate on what God spoke to you,
So wakati unatafakari vitu ambavyo umezungumziwa na Mungu,
it means you are in agreement with God.
inamaanisha katika makubaliano naye.
It means you believe the message he gave you.
Inamaanisha unakubaliana na ujumbe aliokupatia.
And the Bible says, my just will live by faith.
Biblia inasema kwamba watakatifu wangu wataishi kwa imani.
Then we have to understand the visible
So lazima tufahamu kwamba yanayoonekana
and the outcome of the invisible.
ni matokeo ya vitu visivyoonekana.
The word which God has given you,
Neno ulilopewa,
the message which God has spoken to you,
ujumbe uliopewa,
it has life and its spirits.
lina uzima, pia ni roho.
It have life in it.
Iko na uzima ndani mwake.
And if the word which God has given to you has life in it,
So kama hilo neno lina uzima ndani,
it means it's going through the metaphor.
inamaanisha inapitia mabadiliko.
If the word has life in it,
So kama neno lina uzima ndani mwake,
it's going the process to become.
so inaenda katika ule mchakato wa kukua.
When we see a butterfly,
So ukiona kipepeo,
it doesn't start like a butterfly.
huwa haianzi kama kipepeo,
It starts like a millipede.
inaanza kama nyungu nyungu,
But it's go through metaphor.
lakini inapitia mabadiliko fulani.
If the word which I've declared over you,
Kama neno nililokuzungumzia
it's a spirit and it has life,
ni roho, pia ina uzima.
it means when I release it, maybe it was in this size. When it was released,
Wakati iliachiliwa,
it had this size.
ilikuwa na hii size.
If it has life,
So kama ina uzima,
it means it will expand.
inamaanisha itapanuka, itakuwa, alafu itadhihirika.
It will grow. Then it will manifest.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
When I focus on what the word which he gave me,
So wakati nitatazamia kwa neno alilonipatia,
I said I am in agreement with him.
so tunasema kwamba sasa niko katika makubaliano naye.
And if I am in agreement with him,
Kama niko katika makubaliano,
that word will come to the manifestation.
hilo neno litakuja kwenye udhihirisho.
And when I don't focus on the current situation,
So wakati sitazamii hali ya kisasa,
it means I believe on what I was promised.
inamaanisha kwamba naamini nilichoahidiwa.
I have hope for the future.
Nina matumaini kwa sababu ya usoni.
I know my situation will change.
Najua hali yangu itabadilika.
I know something will be born in my life.
Najua kitu kitazaliwa katika maisha.
Praise be the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why anyone who knows
So yeyote ajuae
where is going,
pale ambapo anaenda,
anyone who can see his future,
yeyote aweze kuona usoni,
anybody who understands his destiny,
yeyote anayefahamu hatma,
anybody who understands who he is in the mind of God, anyone who holds on the promises of God, he will never trade his destiny.
yule mwenye anashikilia, Hawezi akauza hatima yake.
When you believe what God has spoken to you,
Wakati unaamini kile ambacho Mungu amekuzungumzia,
when you believe is at work in your life,
wakati unaamini kwamba anakufanyia kazi,
you'll never trade your destiny
hautawahi kuuza hatma
to solve a temporary problem.
kusuluhisha matatizo ya muda mfupi.
Bwana asifiwe. What is a temporary problem?
Shida ya muda mfupi
It's a situation which will not last in your life.
ni hali ambayo haitakawia.
It's a situation which has an expiry date.
So ni hali ambayo iko na mwisho wake.
When a woman when a woman is pregnant,
Wakati mama ni mjamzito,
she knows well
anajua vizuri
this pregnancy is not a sentence for my life.
kwa kwamba ujauzito huu sio kitu cha umilele katika maisha yangu.
Today I cannot walk anymore in styles.
Siwezi nikatembea
In style.
kwa styles fulani.
I'm deformed through this pregnancy.
Nimekuwa deformed kwa sababu ya ujauzito.
I'm vomiting and vomiting every time.
Ukitapika kila wakati.
But I know this situation is not permanent.
Lakini najua hali hii sio ya kudumu.
After 9 months, I will deliver.
Baada ya miezi 9 nitajifungua.
I will be free from the condition which I'm in.
Nitakuwa huru katika hali hii ya ujauzito.
When you know the situation which you are facing
Wakati unajua hali upambanayo,
has an expiry date,
unajua kwamba iko na mwisho wake,
you will never trade your destiny
huwezi ukauza hatma
for a temporary situation.
kwa sababu ya tatizo la muda mfupi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Remember when Jacob asked for birthrights?
Yakobo alipouliza uzaliwa wa kwanza.
What is the birthright?
So uzaliwa wa kwanza ndio nini?
Birthrights are the blessing from the Father.
Hizo ni zile baraka za baba.
Birthrights are gifts
Ni zile zawadi
which you have not worked for,
ambazo hujafanyia kazi,
which give you a foundation.
ambazo zinakupatia foundation ama msingi.
Praise be the name of Jesus.
Amen.
Look at Esau.
Ukiangalia Esau,
Hakukuwa analia njaa, ni kama alikuwa kwa wenyewe, alikuwa kwao.
he was not crying of anger as though he was at a neighbor's place.
He was in their place.
Alikuwa katika nyumba yao.
And when his young brother asked him, give me your birthright.
So wakati ndugu yake mdogo akamwambia nipatie uzaliwa wa kwanza.
What is the birthright
So uzaliwa wa kwanza ndio nini?
when I'm dying with famine?
Wakati nakufa na njaa.
You understand, Esau
So Esau
was seeing darkness ahead of him.
yeye aliona giza.
He was not seeing any life there.
Hakuwa anaona uzima.
He was not seeing anything ahead of him.
Hakuwa anaona chochote.
He was seeing darkness.
Alikuwa anaona darkness.
In other words,
Maneno mengine,
he didn't have a visibility
hakuwa na uwazi
to see the days ahead.
ya kuona siku zijazo.
He was stopped to see the stew of lentil
Aliona tu chuzi
and death.
na kifo.
These are two things which Esau was seeing.
Hivi ni vitu viwili ambazo Esau aliona.
He was seeing death
Aliona kifo
and soup.
na mchuzi wa ndengu.
What are you seeing in your life?
Unaona nini katika maisha yako?
Because that is what he was seeing.
Hicho ndicho alichoona.
He was not seeing any future.
Hakuona chochote usoni.
He was just seeing soup and death.
Aliona tu supu na kifo.
He was right to make a decision which he made. He was right.
Alikuwa sawa kufanya uamuzi huo aliofanya,
Because he was not seeing anything there.
kwa sababu hakuona chochote.
He was not seeing any future.
Hakuona hatima yoyote.
He was seeing soup and death.
Aliona kifo na kaona supu.
When there is nothing which you are pursuing in your life,
Wakati hakuna kitu ambacho unafuatana nacho katika maisha,
when you don't have any vision about your life,
wakati hauna maono yoyote kuhusu maisha yako,
when you don't have any plan about yourself,
wakati hauna mipango yoyote kujihusu,
you will make dangerous decisions about your life.
utafanya maamuzi ambayo ni ya kihatari.
You will compromise every time in your life.
Uta compromise ama utakubaliana tu na vitu katika maisha.
But if you can see yourself,
Lakini kama utajiona,
if you can project your life after 2 months,
kama utaona maisha yako baada ya miezi miwili
if you can project your life after 2 years, if you can project your life after 5 years,
ama baada ya miaka 5,